Ya mwamvuli wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK amewataka viongozi wa kidini kote nchini kuhakikisha sehemu za ibada hazitumiki kama majukwaa ya kuendeleza siasa za chuki, vurugu na ghasia. Wakizungumza wakati wa mkutano uliofanyika mjini Kapsabet, viongozi hao walilaani kuongezeka kwa hulka ya kutumia makundi ya wahuni kutatiza mikutano ya kisiasa na shughuli nyingine za umma katika maeneo mbalimbali nchini. Viongozi hao walisema kuwa makanisa yanapaswa kubaki sehemu salama za ibada, maombi, maridhiano na kuhubiri amani badala ya kuruhusu siasa zinazoweza kuzua mgawanyiko miongoni mwa waumini.
Hivi majuzi tumeona wanasiasa wengi wakitumia madhabahu ama altar ama mahali tunafanyia ibada zetu mbali kuitupa maneno ambayo sio mzuri. Ni wito yetu ama ni mwito wangu nikiwa na represent wa mama ya kwamba tafadhali ukiwa unaomba kura tutumie mahali ambaye pa kuabudu iheshimiwe. Kila moja aabudu mahali tunaabudu iheshimiwe hapo, na kama una maneno yako ongea nje ya kanisa. Tumeona kanisa ikitumiwa kwa mahali pa vita, na mara mingi tulijua kanisa ni mahali kuna amani, mahali tunahubiri upendo na mahali tunahubiri umoja.
Kipindi ambacho kimesalia hiki, tunaomba kila mmoja awajibike, ajiite mkutano na achague kiongozi ambaye ni bora. Tuache lugha chafu, tuache kosana. Sisi kama wananchi ni kitu kimoja, tupendane.
Kuna kasi ya wahuni ambayo imeinuka kila mahali. Naomba serikali watumie mkono wao wa sheria iwepo kuna mtu yoyote, regardless of the party, regardless of the whichever opposition, let the government stand and be responsible. Watu wa opposition pia watumie nafasi yao vizuri na tuwache matusi, kwa sababu Kenya ikiharibika, hata mimi na wewe hakuna mahali ambao tutatorokea.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ina